Leo ni siku ya Jumanne tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Uchafu wako ukiwa hauonekani haimaanishi kwamba wewe ni msafi. Kadhalika na usafi wako ukiwa hauonekani haimaanishi kwamba wewe ni mchafu. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu sana katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha kamishna wa polisi Diwani Athman Msuya kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Tami Mwadamu.
Hafla ya kuapishwa kwa Kamishna Diwani Athumani imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othmani.
Mimi Diwani Athumani Msuya naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kuapishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera, Kamishna wa Polisi Diwani Athumani Msuya amekula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma kilichoongozwa na katibu wa Sekretarieti ya Maadili, idara ya viongozi wa siasa, Waziri Yahaya Kipacha.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza.
Kamishna wa Polisi Diwani Athumani Msuya anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Amanti Usimsole ambaye uteuzi wake umetenguliwa.
Kwa upande wangu niko tayari sana kushirikiana nao. Nafahamu ziko changamoto nyingi, lakini naamini kwa pamoja tukidhamiria tutafikia maendeleo yanayotakiwa pale Kagera na hatimaye kufanya mchango wa maendeleo kwa Tanzania yetu.
Hongera sana Diwani Othman Msuya, mzalendo, nakutakia kila la heri katika kutekeleza majukumu na ujenzi wa taifa. Elimu ya maadili na athari za rushwa katika jamii imetakiwa kufundishwa kuanzia shuleni ili tu kuwawezesha wanafunzi wanaohitimu kuja kuwa viongozi wenye maadili bora na wanaoichukia rushwa. Taarifa ya Rachel Chizoza inasoma kwako na Doto Bahem.
Katika siku za karibuni kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa maadili katika utumishi wa umma pamoja na kuongezeka kwa vitendo vya rushwa, hali ambayo imekuwa ikisababisha wengi kuwajibishwa au kwa neno maarufu kutumbuliwa. Kuyumba kwa maadili hayo huenda kumetokana na msingi mbaya tangu awali watumishi hao wakiwa mashuleni. Ili kuepuka hayo, elimu ya rushwa na maadili imeanza kutolewa shuleni.
Ukiwa na rushwa, ukifanya rushwa, kwanza inafanya nchi isipate maendeleo.
Vitu ambavyo vinaweza vikaathiri nchi yetu kwa sababu ya rushwa ni kwamba kuna watu wengine watakosa haki zao.
Ikiwa ni katika mdahalo kuhusu masuala ya rushwa, maadili na haki za binadamu, Clouds TV imezungumza na baadhi ya walimu kuhusu umuhimu wa somo la rushwa na maadili.
Tunawaandaa ili kuwa wanajamii wema katika sekta mbalimbali watakazokuwa, kwa sababu tunawaandaa kuwa viongozi katika sehemu mbalimbali.
Tuna kitengo cha unasihi pale tunapoona kama kuna mtoto ana mmomonyoko wa maadili, anaitwa, anarekebishwa na wengi huwa wanabadilika.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako anataja faida za mpango huo kwa siku za usoni.
Maadili yani ndio kila kitu katika elimu, kwa sababu unapokuwa na maadili mema unaweza ukafuata ukawa na nidhamu ya kufuatilia masomo na ndipo utakapofanikiwa. Kwa hiyo tumewaasa vijana kuhakikisha kwamba wanakuwa na nidhamu shuleni, wanakuwa na maadili mema ili waweze kupokea kwa vizuri zaidi mafunzo ambayo wanapata kutoka kwa walimu wao.
Iwapo wanafunzi watazingatia masomo hayo, huenda wakawa viongozi bora katika siku zijazo.
Rushwa ni adui wa haki, sitatoa wala sitapokea rushwa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda yeye ameendelea na ziara yake ya kusikiliza kero za wananchi wilayani Temeke na kuwataka baadhi yao kuacha tabia ya kuhifadhi uhalifu. Tebashema Edward ameambatana na mkuu huyo wa mkoa na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Asia Matona.
Akiendelea na ziara yake ndani ya manispaa ya Temeke, kila mwananchi na hata wanafunzi wanaonyesha shauku ya kero zao kutatuliwa. Mbali na hilo, moja ya kero kubwa inayotajwa kushika kasi katika maeneo mbalimbali ya Temeke na viunga vyake ni pamoja na matukio ya uhalifu, matukio ambayo yanatajwa kusababisha wakazi katika eneo hilo kuishi kwa hofu kubwa.
kama anavyothibitisha kamanda wa polisi Temeke.
Eneo hili ni entry point kutoka Kitunda ambako majambazi wanaingilia. Ni eneo la kurudia kwa sababu ya giza, kwa sababu ya kichaka, wanarudia eneo hilo.
Mbali na kuahidi ujenzi wa vituo vya polisi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akatoa rai kwa wakazi wa Mbande na maeneo mengine ndani ya manispaa ya Temeke.
Nyinyi kuna watu mnawafahamu, hamtaki kutoa taarifa zao kwa faida mnazozipata, mnajua nyinyi wenyewe. Wengine mnacheka nao ni ndugu zenu, lakini wanafanya ujambazi mkubwa na kuua watu na kuua askari.
Akiwa njiani kuelekea Chamazi ndani ya manispaa hiyo, Makonda anakumbana na kero inayohusiana na ubadhirifu katika soko la Mbande na kulazimika kusikiliza kisha kuzipatia ufumbuzi.
Hiyo bei sikupewa na mtu yoyote, ila tulikaa wenyewe wafanya biashara kwa ridhaa yao wenyewe.
La pili, nataka kujulikana nani aliyejenga hilo soko. La tatu, nataka kujua anapata faida kwa muda gani. La nne, nataka kujua kila kizimba au kibanda gharama yake itakuwa shilingi ngapi. La tano, nataka kujua ni wafanyabiashara wangapi watakuwepo hapa.
Mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam leo amehitimisha ziara yake Temeke uwanja zake Mbagala jijini Dar es Salaam kusikiliza na kuzipatia ufumbuzi kero mbalimbali za wananchi wa eneo hilo, na kesho ni zamu ya Ilala.
Na kwa taarifa hii ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, nitasoma maoni ya kwako ambayo utakuwa umeniandikia kupitia ukurasa wangu wa Facebook, nafahamika kama Clouds News. Mkuu wa wilaya Kinondoni amemwagiza mkurugenzi wa wilaya hiyo kumvua madaraka mratibu wa TASAF wilaya Kinondoni kwa tuhuma za kugawa fedha za mfuko kwa watu wasiokuwa na sifa. Taarifa ya Austin Bayad inasomwa kwako na Saleh Masud.
Umasikini uliopindukia ni jambo linalorudisha nyuma maendeleo ya nchi popote pale duniani. Ingawa kawaida ya mwanadamu ni kuyazoea maisha yake na mazingira yanayomzunguka, ila hakuna mtu yeyote aliyewahi kuzoea umaskini. Baada ya kuona kwamba hakuna mtu anayestahili kuishi maisha duni nchini, serikali kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini unaoratibiwa na TASAF ilianzisha utaratibu wa kuwapatia fedha kaya maskini. Lakini baadhi ya watendaji wa serikali wamebainika kunufaika na fedha hizo, huku walengwa wakiachwa solemba, kama mkuu wa wilaya ya Kinondoni alivyobaini kupitia tathmini aliyoifanya.
Uhakiki uliofanywa na TASAF wenyewe unabainisha kwamba kaya zinazokosa sifa katika wilaya yetu ya Kinondoni ni 1397. Kaya ambazo tayari zinaondolewa moja kwa moja ni kaya 517 ambazo hawa wamebainika moja kwa moja kwamba hali zao za maisha hazifiti katika vigezo vya TASAF.
Utafiti huo ambao umefanywa kwa ushirikiano wa TASAF umebaini baadhi ya wafanya biashara na watumishi wa umma kunufaika na fedha hizo.
Lakini hawa wote walikuwa wanalipwa fedha za kaya maskini, fedha ambazo zilipaswa kulipwa wananchi wetu maskini ambao hali za kaya zao ni duni kweli kweli,
Kufuatia ubadhirifu huo, Hapi amemwagiza mkurugenzi wa wilaya hiyo kumvua madaraka mratibu wa TASAF wilaya ya Kinondoni wakati akisubiri uchunguzi.
kwa sababu yeye ndiye mratibu aliyeteuliwa na aliyekuwa na dhamana ya kusimamia na kuhakikisha watu wanaopewa fedha hii ni walengwa, ni watu maskini kweli.
Hii ndiyo awamu ya tano. Mkazi wa kata ya Kilungule Bunju jijini Dar es Salaam amelalamikiwa na ndugu wa marehemu kufukua makaburi ya familia na kujenga shimo la choo bila kushirikisha familia. Jacqueline Kombe yeye amefuatilia kisa hicho na kuandaa taarifa ifuatayo.
Vitabu vya Mungu vimeagiza ni haramu na marufuku kuwavunjia heshima marehemu ambao wametangulia mbele za haki kwa kuwabomolea makaburi ambayo wamezikiwa. Kwani wengi wanaamini eneo yalipo makaburi ni sehemu ya kuheshimiwa kufuatia ndugu, jamaa na marafiki zetu kuwa katika mapumziko au nyumba za milele. Pamoja na heshima hiyo, mkazi mmoja wa kata ya Kilungule, Bunju jijini Dar es Salaam, Nasibu Jafari Ndabagenga amedaiwa kufukua makaburi yaliyodumu kwa zaidi ya miaka 30 na kujenga nyumba ya makazi pamoja na shimo la choo. Je, ndugu wa marehemu wanalizungumziaje swala hilo?
Akajenga nyumba, akaweka Fensi kwenye makaburi ya wanangu. Ni kitu kinachosikitisha sana. Huyo mtu mwenyewe angekuja akaniuliza tufanyeje, tufanyeje, tukakubaliana afadhali.
Baya zaidi linatuuma sisi hapa, si wamezika wazazi wetu, na yeye kama binadamu awe na uchungu, hawezi kufukua makaburi. Sasa kashafukua makaburi, atuoneshe basi vile vitu vilivyokuwepo, vichwa, miguu, mikono au mafuvu, tuyahifadhi wenyewe. Tunamwambia anatuletea ujeuri, ukiuliza anaogopeka kwa kuwa mchawi. Sasa nataka sheria ifuate mkondo wake.
Ile ni sehemu, ni kweli kabisa, ninakiri ilikuwa ni akina bibi waliozikwa pale, na maeneo mengine ya huku tulipotoka watu wamezikwa. Na sisi tukitoka kule mfungo 3 au mfungo 6 tunakuja kufagilia, na tukija kufagilia ile eneo hakuna watu, kuna nani, kuna poli tu la nani la kuzikia watu.
Kufuatia utata huo, Clouds TV ikazungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilungule, Seifu Stambuli.
Mmoja kwa nini anachimba kule? Akasema anachimba kwa sababu yeye ameshakuwa na matatizo, nyumba yake haina choo. Kwa hiyo kama nyumba haina choo na huku ile eneo ni la kwake ambalo alilibakisha, kwa hiyo ndio ameona bora achimbe. Lakini nikamwambia kiakili tu haiji kwamba nyumba yako umeshazungusha mpaka fence, alafu nyuma kuna makaburi, useme tena kumbe ni eneo lako ambalo lilibakisha. Kwa hiyo mimi nilichomwambia tu bana, hiyo kazi isimame, tunawasiliana na wenyewe wenye makaburi yao ili waje mje msikilizane.
Nasibu Ndabagenga ndiye anayedaiwa kufukua makaburi hayo bila kuwashirikisha ndugu au kukabidhi viungo vya marehemu. Je, anazungumziaje tukio hilo?
Mimi sijachimba kwenye kaburi, nimechimba pale eneo. Kama kuna mifupa na nini wakuonyeshe wao sasa. Mimi nimechimba eneo liko tu. Nadhani kama umeona kuna mifupa pale, useme mimi nimeikuta mifupa na mimi nimeiona. Lakini mimi si na bahati nzuri kama kuna mtu ningeeta hata watu waliochimba. Mimi nabisha. Mimi eneo ni la kwangu na nimechimba shimo la ajili ya kaburi na watu waliochimba wapo.
Shirika la maendeleo kutoka Ufaransa AFD na Bank of Africa wamesaini mkataba wa shilingi bilioni 20 ili tu kuwezesha utoaji wa mikopo ya uwekezaji katika nishati mbadala. Gwalugano Mwakalobo yeye ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, jitihada mbalimbali zinafanyika ili kulifikia hilo, ikiwemo upatikanaji wa nishati ya umeme. Shirika la maendeleo la Ufaransa AFD na Bank of Africa nchini hii leo wametia saini makubaliano ya kutoa mkopo wa shilingi bilioni 25.6 ili kusaidia uwekezaji kwenye nishati mbadala. Mkurugenzi mtendaji wa Bank of Africa Amishadai Owusu Samo na naibu wake Wasia Mushi wanaelezea makubaliano hayo.
Our passion has been that for individuals should be able to move away from depending upon electricity in terms of TANESCO and oil, and being able to get alternate source of energy.
Na kazi yetu kubwa ni kuweza kushawishi watu binafsi, makampuni madogo na ya kati, makampuni makubwa kuweza kuja Bank of Africa na kuweza kupata mikopo hii.
Hafla ya makubaliano hayo vile vile imehudhuriwa na balozi wa Ufaransa nchini, Balozi Malika Berak.
Is a special occasion for the agency to support a private bank in order to facilitate private investment in renewable energy and energy efficiency in this country.
Katika kuhakikisha watu wengi wananufaika na mikopo ya mradi huo, naibu mkurugenzi wa Bank of Africa anaeleza taratibu za utoaji mikopo.
Tunaweza tukatoa mkopo mdogo hata kama ni wa shilingi 500,000 au milioni 1, kama ile ndo wewe utakachoweza kupata kukidhi kama Mtanzania.
Mwakilishi pekee wa Tanzania na bara la Afrika katika mashindano ya magwiji upishi, Chef Fred Uisso amerejea nchini ambapo ameibuka mshindi wa 4 kwa mapishi ulimwenguni. James Latu ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Sofia Case.
Huyu ndiye Chef Fred Uisso, mwakilishi pekee wa Tanzania na Afrika katika mashindano ya 5 ya kumsaka gwiji wa mapishi ulimwenguni yaliyohusisha zaidi ya washiriki 1000 kutoka mataifa 17 ulimwenguni ikiwemo Marekani, Kanada, Ufaransa na India. Licha ya washiriki wa mataifa mengine kuwa na wasaidizi wao, haikumfanya Chef Uisso kukata tamaa na hatimaye kuibuka kidedea na kuleta heshima kubwa kwa taifa na bara la Afrika.
Nimekuwa wanne na nimepishana point 7 7.8 points na mshindi wa kwanza. Kwa ina maana kwamba mashefu wote walikuwa ni makini sana. Walikuwa ni makini sana sana sana. Kwa hiyo sikuweza kuingia kwenye ile tatu bora, nikaishia kwenye tano bora, ambapo mwakani sasa niko qualified tena kuingia free kwenye Chef Challenge.
Chef Uisso ameelezea kuwa mashindano hayo yalikuwa magumu kutokana na kuchuana na watu wenye uwezo mkubwa kiuchumi.
Akawa na mimi mpaka siku ya anapigwa simu kazini, bwana vipi? Sema no no no. Nimekuja na kuna Mtanzania yuko hapa bwana, anawakilisha serikali bwana, niko naye hapa mimi mwenyewe. Anapigiwa simu kila mahali na mabosi, zamani samani nitakuja kesho. Mwisho akata simu zote na apokee. Sema hata sio hatima yangu kazi itakuwaje? Akamwambia bwana mimi nakuachia wewe, mimi sasa cha kuzungumza. Akawa kama vile ndo pota wangu.
Hapa anabainisha alichokigundua kutoka kwa washiriki wenzake.
Kila Mtanzania ata afford. Utachagua unataka kujifunza nini, mapishi aina gani, na tutakujenga uwe chef wa kuweza kujitegemea mwenyewe. Ni sawa na distance learning.
Hapo kesho tutakuletea mwendelezo wa taarifa hii ambapo Uisso ataelezea malengo yake katika kuendeleza kipaji chake.
Hakuna mtu aliyeletwa duniani kuzurura, kila mmoja ameletwa kufanya kitu chake. Chef Fred ameletwa kupika tu. Kama ilivyo kawaida, basi rafiki yako Mwewe pia na leo ameruka. Jicho lake liko wapi? Karibu uweze kuungana jicho la Mwewe.
Vijana hawa wanaopanda miti hapa wanafanya vizuri mno, maana wanaimarisha mazingira. Lakini na hawa wanaokosha magari wanajitafutia riziki, ndiyo kazi yao hiyo. Sasa halmashauri ya manispaa ya mji wa Tarime, hebu nendeni katika eneo hili mukawasikilize vijana hawa wanaokosha magari, maana wanalalamika mno baada ya kuamuriwa kutakiwa waondoke katika eneo hili na waache mara moja kazi ya kukosha magari hapo. Mwewe hapingi amri yenu ya kuwaondoa vijana hawa, maana nyie ndiyo mnaojua sababu za kutaka kuwaondoa katika eneo hili. Lakini ushauri wa Mwewe, hebu watafutieni eneo jingine la kufanyia kazi zao ili wasiwachukie. Mukiwafukuza bila kuwatafutia eneo jingine, mutakosea. Hawa ni vijana wenu, musiwaangushe kiuchumi. Kutoka Tarime, Mwewe amewaonyesha tu, halafu anawaachia jukumu hilo mulifanyie kazi. Yeye anaruka zake Mwewe huyo.
Hilo ndilo jicho la Mwewe, na punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.